Ya diwani na idara zake zote, tukiwezeshana tunaweza. Na wanawake tukiwezeshana tunaweza. Wanawake na Samia tukiwezeshana tunaweza. Tukiwezeshana tunaweza. UJATA tukiwezeshana
tunaweza. Jina langu naitwa Asia Alfani Omar, ni mkurugenzi mtendaji wa Mpakani Tunaweza Organization. Mpakani Tunaweza Organization ni shirika lisilo la kiserikali lisilolenga kupata faida binafsi, lenye lengo la kusaidia jamii na kutimiza malengo kupitia rasilimali zilizopo. Mpakani Tunaweza Organization katika siku ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika duniani leo, na kilele ni tarehe 20, tarehe 16 ya mwezi Juni, na sisi kama Mpakani tumeona kwamba tuadhimishe kabla ya siku ya kilele, kwa maana kuna maandalizi mawili, siku mbili kabla ya kufikia siku ya mkoani. Mpakani Tunaweza Organization imeandaa chakula cha pamoja kushiriki na watoto wenye mahitaji maalum ambao tunao wanafanya mazoezi ya viungo, ya utengemao, akili na viungo. Mpakani Tunaweza Organization imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za kijamii. Licha ya leo kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, imefanya shughuli za vijana, uundaji wa majukwaa ya vijana, uundaji wa majukwaa ya kina mama, kuhakikisha namna gani kijana au mwanamke ambaye yuko pembezoni mwenye malezi magumu kwa kuifikia ile rasilimali au asilimia 10 inayotengwa na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa kupitia tozo za wananchi na kuifikia na kuiona namna gani anaweza kuitumia kama mjasiriamali. Lakini leo tunayo furaha kubwa sana kama Mpakani Tunaweza Organization kushiriki chakula cha pamoja. Ni ibada maalum ambayo ibada hii huwezi kuipata kanisani wala msikitini. Ni ibada ambayo ni ibada adhimu na ni ibada ambayo kiimani ni ibada ambayo huwezi kuipata popote zaidi ya kile ambacho kuiendea jamii iliyosahaulika. Kwa hiyo hichi kinachotokea leo ni watoto walemavu na watoto ambao sio walemavu kuleta furaha ambayo imepotea. Lakini pia tunajivunia kushirikiana na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, idara yetu ya maendeleo ya jamii, ofisi ya kata, Mheshimiwa diwani mlezi wa kituo hichi cha watoto leo yuko hapa, tunajumuika nasi kwenye changamoto zote ambazo wanazopitia watoto wetu, malezi pamoja na vifaa. Mheshimiwa diwani anahakikisha kila mtoto anatimiza malengo yake kwa kupitia rasilimali alizokuwa nazo penye vifaa tiba, madawa, kualiki na viongozi wa serikali, kualiki na matibabu yale makubwa ambayo anastahili, na kama anakuwa iko nje ya uwezo wake, basi anatulingi na madaktari wale wakubwa ili kuweza kuona namna gani hii changamoto ya afya ya watoto inaondoka na wanabaki kwenye afya salama. Lakini vile vile diwani amekuwa ni mlezi tokea miaka miwili mitatu kabla hata haja kuwa diwani wa kata ya Kwembe. Amekuwa akiweza kusogelea jamii kwa ukaribu sana, kuona namna gani wanaweza akawashauri kwa namna moja au nyingine kutimiza malengo yao, kuona namna gani wanaweza kutumia rasilimali zilizopo kwa kupitia marafiki ambao kwa mitandao na vitu vingine mbalimbali. Lakini leo hajasita, leo ni siku ya weekend, angeweza kukaa na familia yake kuona namna gani anaweza kula chakula cha pamoja, lakini diwani ameona kuna umuhimu mkubwa sana, na kama mlezi wa kituo hichi ameona kwamba kuisogelea taasisi ya Mpakani, kushiriki pamoja chakula cha watoto na kuwatia moyo wazazi ambao wanalea watoto kwenye mazingira magumu. Lakini vile vile Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa kushirikiana na diwani wetu wa kata ya Kwembe ambaye ndio mlezi wa kata nzima. Tunajivunia kusema hivyo, tunamtaja mara kwa mara kwa sababu tunaona kwamba yeye amekuwa amehosti sehemu nyingi sana. Mloganzila hospitali ya taifa iko Kwembe ambapo mlezi wetu ni diwani. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo iko ofisi ya kata, iko kata ya Kwembe. Idara ya maendeleo ya jamii iko kata ya Kwembe, ofisi ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya pia ofisi zake zote ziko kata ya Kwembe. Kwa hiyo tunajivunia kata ya Kwembe kubeba majukumu makubwa na kumleta leo diwani kuja hapa si kitu cha kawaida. Tunamshukuru sana mheshimiwa diwani na tunaishukuru Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo idara ya maendeleo ya jamii kushiriki nasi leo kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Tunasema mtoto wa Kiafrika ili aweze kuwapata malezi salama anahitaji ubora na afya salama. Lakini kwa kwetu sisi hapa tunasema kauli mbiu ya watoto tunasema kwamba afya bora, maisha bora. Kauli hii inasaidia kwamba kuna wale ambao waliokata tamaa katika maisha yao, lakini kuona namna gani wanaweza kuwa na sustainability au kuwa na mwendelezo wa maisha bila kukata tamaa. Tunaishukuru sana serikali yetu tukufu, tunaishukuru sana jamii yetu ambayo imetukubali na kuona namna gani tunaweza kuilea jamii ambayo imesahaulika, hasa hasa wale ambao hawawezi kufikiwa. Mimi kama mshirika au mwanzilishi wa shirika hili na mlezi wa watoto, nashukuru sana kwa The Chosen Generation leo, mdau wetu wa maendeleo, dada yetu, wapenzi wetu ambaye amekuja na timu yake ya kutosha Kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, lakini pia kuna SMAUJATA pia wako hapa, wawakilishi waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto wako hapa, na idara zote ambazo zimekamilika za manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba leo tuendelee kushirikiana nao pamoja kuona namna gani tunaweza tukaitimiza siku ya leo ambayo tumetarajia kuona tabasamu lilopotea linarudi kwa kushirikiana na Mpakani tunaweza. Tunasema hivi, tukiwezeshana tunaweza.